Asante sana kwa kuchagua Clouds TV. Hii ni TakeOne, mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida ya TakeOne ni sehemu ya kuyajua yale yote ambayo yanaendelea kuhusiana na tasnia ya filamu hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo waigizaji na filamu zenyewe. Lakini siku hii ya leo tuko na filamu ambayo tutaiangalia kiundani zaidi, stori yake, waigizaji na nini ambacho kipo, ingawa ni filamu ambayo bado haijatoka na inakaribia kutoka muda wowote kuanzia sasa. Lakini mbali na hivyo, kuna fursa kwako wewe ambaye ni mwandishi wa story, vile vile utaweza kuipata siku hii ya leo. Kwa hayo na mengineyo, endelea kuwa na mimi TakeOne.
Take one and action.
Hii ni nafasi nzuri kwako, kwa wewe ambaye una uhakika na kipaji chako cha uandishi wa stori. Ni kwamba kuna shindano ambalo linahusisha waandishi wa stori tofauti tofauti. Nazungumzia stori, sizungumzii script, kwa sababu tumekuwa tukitafuta watu wengi, mara nyingine unaambiwa ni script peke yake, kwa maana ule mswada ambao unauchukua na kwenda kufanyia filamu moja kwa moja. Lakini hii inahusisha stori, chochote, stori yoyote nzuri ambayo unayo, kwa wewe ambaye unajihisi ni mwandishi mzuri, unaweza ukaituma hapa TakeOne Clouds TV kwa kuiandika vizuri. Na hizi story sasa zitachaguliwa 4 kila mwezi, ambapo zitapelekwa kutumika kwenye gazeti kama story ambazo zinasomwa na wasomaji tofauti tofauti, ambapo katika hizo 4 zitapigiwa kura na kupatikana moja, ambapo hiyo moja itapewa milioni 1, na kila mwezi kutakuwa na milioni 1 kwa kila mshindi wa story tofauti tofauti. Lakini mbali na hivyo, kwa zile nzuri 4 zitakuwa zinapata nafasi ya kusomwa kwenye gazeti la Wembe. Hii ni fursa kwako, kwa ndugu yako na yeyote ambaye unamfahamu, unaweza ukamwambia kama unahisi ana kipaji cha uandishi wa story.
Take one and action.
Kabla sijaenda kwenye filamu husika ambayo nimekuambia mwanzo kabisa wakati nafungua kipindi, kuna tamthilia mpya kabisa ambayo inakuja, inafahamika kwa jina la Kelele. Kama unavyojua maisha yetu yamekuwa ni kelele, kwa maana ya mambo ni mengi, misukosuko ambayo unakuwa unapitia kuanzia asubuhi mpaka jioni, vitu vingi ambavyo vinakuwa vinakupata, viwe vizuri, viwe vibaya, zote zile ni kama kelele tu. Kwa hiyo hii ni tamthilia mpya ambayo itaonyeshwa na Clouds TV, lakini nataka tu nikupe teaser yake kidogo tu, jinsi gani ambavyo inaonekana, baadhi ya waigizaji mtawaona na vitu vingine vingi sana. Kelele.
Naomba umtoe huko ndani. Nani umjui? Hiyo inanuka inanukia.
Utajijua mimi.
Utajijua kitu gani? Hebu mtoe mume wangu.
Una chako.
Wewe nani? Wewe.
Sitoki. Utakiwi unang'ang'ania kwako. Unakwenda Wewe mtu mzima wewe ndio kutafuta.
Ovyo.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kuiona hiyo teaser kidogo ya nini ambacho kinakuja kutoka kwenye tamthilia hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Kelele. Turudi kwenye filamu yetu ya siku hii ya leo ambayo tutaiangalia kiundani kabisa, kwa maana ya kwamba uigizwaji wake, stori yake na vitu vingine vingi vingi sana. Kwa wewe ambaye unaweza ukawa hufahamu chochote, hii ni filamu ambayo bado haijatoka. Inafahamika kwa jina la Wake Up, kama Amka kwa Kiswahili. Na kitu ambacho kimenivutia kuiongelea ni mkusanyiko wa waigizaji wengi, karibu wote vichwa ambao unawafahamu kwa hapa Tanzania kwenye hii tasnia yetu ya filamu. Humu ndani Kuna Gabo Zigamba, kila mtu anamfahamu ni nani na amefanya nini kwenye tasnia ya filamu. Kuna Irene Uwoya, kuna Jacqueline Wolper, kuna Kajala Masanja, kuna Hemed Suleiman, kuna Yusuf Mlela, kuna Tausi Mdegela, kuna Neema ambaye aliwahi kuigiza 20% Furaha Iko Wapi. Kuna kiukweli kuna waigizaji wengi wengi sana ambao wameigiza. King Majuto yuko humu, Farida Sabu yuko humu, na waigizaji wengi wengi sana ambao ni vichwa kwa hapa Tanzania. Na kukusanywa kwake kitu kama kile, kiukweli kabisa mtu inakuwa inakufanya kukuvutia kuona ni nini. Na kikubwa ambacho kilinituma kuiangalia zaidi ni kuona wamewatumiaje watu wote wale, kwa sababu kutumia watu wengi kama vile ni faida, lakini ni hasara. Faida yake ni kwamba kuna ladha fulani ambayo unaweza ukaipata, lakini hasara yake ni pale ambapo utaweza kushindwa kuwa connect wale watu wote ndani ya story moja. Na ukiangalia cover ya hii filamu, japo bado haijatoka, ni kama picha fulani ambayo watu wako wengi, alafu kuna bibi harusi na bwana harusi ambaye ni Taia, ndio bibi harusi, bwana harusi ni Gabo Zigamba. Na ukiangalia kama picha ya harusi na watu nyuma. Kwa hiyo ni kama kitu fulani ambacho kinahusisha harusi. Kwa hiyo akili yangu moja kwa moja ikanipa huenda labda ni kuhusiana na harusi na vitu vingine kama hivyo. Lakini story jinsi ambavyo inavyoanza unaweza usielewe mwanzo, kwa sababu ni nyumba inaonekana, mama anaongea na watu wake kwamba hataki ndugu wa mume waje pale, anataka kufanya harusi mwenyewe ya mwanae na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni nyumba ambayo sasa wageni wanakuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, kwa maana ya kwamba wamekuja sasa kwenye harusi ambayo harusi labda itafanyika siku kama mbili au tatu yake kwa jinsi ambavyo imeonekana kwenye filamu. Kwa hiyo ndio wamekuja kukutana pale kwa ajili ya matayarisho ya harusi hiyo. Hivyo ni ndugu na marafiki baadhi wa yule mwanaume, lakini hata bibi harusi naye alionekana yuko mule ndani. Hiyo sikuelewa kidogo, kwa sababu kinachojulikanaga mara nyingi bibi harusi huwa anakaa kwao. Sijui kwa ninavyojua mimi kwamba huwa anakaa kwao, alafu huku baadaye ndio kuna vitu vingine, lakini bibi harusi naye alionekana yuko humo ndani katika matayarisho ya harusi. Lakini sasa story inakuja, kuna drama nyingi sana baada ya hawa watu wengi kukutana. Ingawa kidogo kuna sehemu ambayo nilikuwa sielewi jinsi gani wameweza kuconnect. Yaani yule mama unashindwa kuelewa mtoto wake ni Gabo, na kuna mwingine ambaye alionekana ni mtoto wake ambaye anaitwa Dominic kwenye hii filamu, lakini vile vile kuna mtoto mwingine uelewe huyu mtoto wake mwingine ni nani, uelewe ndugu huyu wa huyu ni nani, kwa sababu mwisho wa siku unaona kuna huyu anamtaka huyu, huyu ana hivi, huyu, yani kuna kama fujo fulani hivi ambayo imeendelea. Kuna Kupa kwenye hii filamu, ila kipande ambacho nilikipenda sasa mimi binafsi ni sehemu ambayo amecheza Kupa. Kupa amecheza kama mtoto wa mdogo wake huyu mama, I mean mtoto wa ndugu yake huyu mama, naye amekuja kwenye harusi kusherehekea na wenzake, lakini wakati akienda kuweka vitu vyake akakuta yule bibi harusi yuko kwenye chumba anafanya mapenzi na mdogo wa bwana harusi, na hiyo ilikuwa ni siku moja kabla ya harusi, sijui kama umenielewa. Kwa hiyo pale sasa jinsi Kupa alichokifanya moja kwa moja, kwanza aliwarekodi, aliangalia akashtuka, akawarekodi, alafu akawa ametoka. Kwa hiyo amecheza kama ni mtu fulani ambaye ni mbea mbea, not mbea in such, lakini ni mtu ambaye ameshindwa kuliweka. Kwa hiyo mtu wa kwanza akamfuata msichana ambaye ni Tausi, akamwambia, akamtumia kwa WhatsApp. Akatoka akawa anatembea kwa kila mgeni, anamuomba namba ya WhatsApp, anatuma, anatuma, anatuma mpaka mtu wa mwisho kuja kumfikia ile video ndani ya nyumba ile ile ni bwana harusi. Lakini sasa kilichonifurahisha kwake ni ile njia. Si unajua mtu mbea anakuwa anawashwa tu kila wakati kutaka kuongea kitu alafu anakuwa anashindwa, kwa hiyo anatafuta engo ya kuulizwa. Kwa hiyo ile njia ambayo alikuwa anaitumia, anaenda pale anaanza kujiimbisha ule wimbo wa Mwana FA kwamba sijui bado nipo nipo kwanza, ama sijui alilala na bwana harusi siku moja kabla ya harusi, sijui nini. Kwa hiyo jinsi ambavyo alikuwa anafikisha ule ujumbe wake ndio kitu ambacho kiukweli mimi kilinifurahisha. Nataka tu uone hapo, alafu nitarudi na wewe take one.
Take one and action.
Sijui niseme nini, lakini maneno yangu peke yake yawe yanatosha kwenye kutoa shukurani zangu kwenu.
Inshallah Mungu ataweka heri zake.
By the way, hongera ujue kwa kufikia mpaka hatua ya kuoa bwana. Si mchezo.
Inshallah.
Bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo nipo sana. Eh? Wako atakuwa mimi bwana. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Eh? Bado unaniuliza harusi? Eti wengine zibe masikio, wengine nifumbe macho nisione wakati naibiwa.
Lakini tuna mazungumzo hapa, kama unavunja mazungumzo.
Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Eh? Bado unanishauri harusi?
Eti wengine nizibe masikio, wengine nifumbe macho, nisione wakati naibiwa. Walter! Wali, utao wali. Walter, utao wali. Bado nipo nipo kwanza.
Hajaachaga masiara.
Unasema bado nipo nipo sana. Kwa kuwa atakuwa mimi bwana.
Mimi kiukweli vituko vyake vinanifurahisha sana. Mimi nikimwonaga huwaga nafurahi siku zote.
Bado yupo yupo mwana.
Take one and action.
Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi, wakati si bwana harusi. Bado mnanishauri harusi? Eti wengine nizibe masikio, wengine nifumbe macho, nisione wakati naibiwa. Bado nipo nipo kwanza. Sasa unajua kitu gani? Hii nyimbo leo bwana, hiki kipande kimenijia, yani kinanijia, yani kinanijia kiasi kwamba nikasema nije kwa ndugu zangu, kwa sababu tukutana hapa wote ni ndugu jamaa na marafiki. Bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo. Wakuwa nitakuwa mimi bwana.
Take one and action.
Sasa wakati hiyo video ambayo inamuonyesha bibi harusi akifanya mapenzi na mdogo wa bwana harusi, katika kusambaa sambaa ikamfikia mama mkwe, kwa maana ya mama wa yule bwana harusi. Ilipomfikia yule mama akalia sana na akawa kama yani hamtaki tena yule bibi harusi, kwa sababu baada ya pale sasa ndio kasababisha mpaka mwanae ajue nini ambacho kinaendelea. Na moja kati ya vitu ambavyo binafsi vilinivutia, japo hii sio surprise kwako kwa sababu unajua uwezo wa huyu mtu ambaye namtaja, ni uchezaji wa Gabo. Naomba nimsifie kwamba ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli ni mafundi. Ukizungumzia swala zima la kuigiza, ana uwezo wa kuuvaa uhusika na ukaona kabisa hiki kitu ambacho anakifanya basi ni cha kweli na sio kuigiza. Kwa hiyo akawa yuko na mama yake wanaongea sasa pamoja na mjomba wake, ambapo mjomba wake ni Majuto. Kwa hiyo wanajadili kama familia, hili swala tunafanyaje? Mama mtu anasema simtaki kabisa huyu mwanamke, naomba umtoe mwenyewe kabla sijaenda kumfukuza mimi mwenyewe. Lakini Gabo akatoa jibu ambalo liliwa surprise wote, kwa sababu hata mjomba naye akawa anasema sitaki, naomba huyu mwanamke asiolewe tena kwa kitendo ambacho ameweza kukionyesha. Lakini Gabo akasimama kama mwanaume na akasema, mama, endelea na sherehe, harusi bado ipo. Nataka tu uone kwa kipande alafu nitarudi na wewe. Take one, wake up.
Take one and action.
Tobi mwanangu, naomba niko chini ya miguu yako. Swala la kumuoa huyo binti naomba life. Tena naomba life kabisa. Aibu aliyotutia mimi sitaki tena kumuona wala sitaki kumsikia. Na niko tayari hii gharama yote iliyoingia mimi niko tayari. Ipotee bure, sio tatizo. Lakini swala la kumuoa huyo binti naomba mwanangu, sitaki hata kumsikia tena katika maisha yangu.
Hata mimi siko radhi. Siko radhi kabisa. Haiwezekani mwanamke kama huyu kufanya matendo mabaya namna hii, matendo ambayo sio ya adabu. Anachanganya ndugu wawili katika familia moja. Haya mapenzi gani? Ya paka au ya mbwa?
Tobi, nakuomba ufanye kitu kimoja. Ukitoka hapa ndani, naomba umtoe huyo binti, sitaki kumuona. Umfukuze wewe mwenyewe kabla mimi sijatoka humu ndani. Nikimfukuza mimi nitakuja kumuua. Naomba hilo ulifanye, niko chini ya miguu yako, sitaki kumuona tena huyo binti humu ndani.
Mamangu, nimekusikia. Mjomba pia nimesikia uliyosema. Nami pia nizungumze kitu kimoja. Hayupo mtu anaumia zaidi yangu mimi. Mimi mama naumia sana. Naumia sana kuliko watu wote hao. Yaani uma. Ila maamuzi yake magumu kiasi. Niseme hivi. Mama, jiandae. Harusi ipo.
Ha! Wewe mzima wewe?
Mjomba, suti yako tayari nimeandaa.
Sitaki suti.
Tobi. Tobi, unasemaje? Unasema harusi ipo? Mimi kaka sikubali, sikubali, mwanangu amesharogwa jamani.
Take one and action.